Hello, karibuni leo tujifunze jinsi ya kupika upishi wa biriani, na biriani yetu leo itakuwa ni nyama ya kuku. Kama mnavyoona tulishaiandaa hapo, tunaikaanga na huku tumechemsha mchele wetu, tumeweka viungo ambao ni mdalasini pamoja na iliki. Utachemsha kidogo, usiive sana. Alafu huku tutaendelea na upishi wetu wa mboga yetu. Hapo tumeshaweka nyanya, baada ya kukaanga tutaweka nyanya, mafuta pamoja na mtindi wetu. Nyanya nimechanganya nyanya mbili, nimeweka nyanya ya kawaida pamoja na nyanya ile ya pakti ili kupata rojo nzuri. Kumbuka hapo hatujaweka vitunguu, usiweke vitunguu, unaweza ukaweka viungo vingine, karoti na hoho, lakini vitunguu usiweke. Na kama unaweza ukavisaga vizuri kwenye blender yako. Na hapo tunakwenda kukaanga vitunguu, hakikisha vipate tu rangi ya dhahabu. Kumbuka biriani tunaopika ni biriani ya nyama ya kuku na iko ni steki kabisa, haitakiwi mifupa. Hapo tunakwenda sasa kuweka vitunguu vyetu ambavyo tulikuwa tumevikaanga, vimeshapata rangi ya dhahabu kama unavyoona. Utaweka vitunguu vyako kidogo kwenye mboga na vinavyobaki utakwenda kuweka kwenye wali wako. Kumbuka wali wetu tumeuchemsha na tukauchuja maji yetu. Kwa hiyo hivyo utakwenda kuandaa sufuria, utaanza kupanga wali wako. Utaweka layer ya kwanza, baada ya hapo utaenda kuweka layer nyingine. Kumbuka wali mafuta utakuja kuweka mwishoni kabisa. Baada ya kupanga layer zote ndio utanyunyizia mafuta kwa juu na kufunika kwa muda kidogo na kuwekea moto mdogo. Utakwenda kufunika vizuri kwa kuweka foili ama kitu ambacho kitaweka mvuke vizuri na kuacha kwa dakika kadhaa, utaufunukia baada ya hapo. Na hapo tunaendelea kuweka rangi zetu. Hiyo ndio layer ya kwanza. Baada ya kuweka rangi, utaweka rangi unazotaka. Sisi leo tumemix orange pamoja na njano. Then utaweka vitunguu vyako kama vinavyoonekana hapo, na hakikisha chini umeshaweka moto mdogo. Yes, na huo ndio muonekano wa mwisho baada ya chakula chetu kuwa tayari. Kama kinavyoonekana ni biriani ya nyama ya kuku. Biriani yetu tumepika leo. Kwa wale ambao walikuwa hawajui kupika biriani, nafikiri nitakuwa nimewapa somo kidogo. Ni simple tu, unaweza kupika kama hivyo nyumbani. Tulipika tu biriani kidogo kwa ajili ya nyumbani, haikuwa nyingi sana, na huo ndo ukawa muonekano wetu wa mwisho. Tunawakaribisha sana. Hii ni Face Makeup na hii leo ni pishi letu la biriani. Karibuni.